Kwa mara ya kwanza uongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance umemshutumu Rais William Ruto kwa madai amekosa kushughulikia masuala muhimu yanayoathiri nchi katika hotuba yake ya kuapishwa. Akizungumza hii leo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa Rais Ruto ameshindwa kutimiza ahadi zake za kampeni ikiwemo kupunguza gharama ya maisha, huku akikosoa mbolea ya ruzuku iliyosambazwa nchini kwa madai kuwa haijafikia viwango vya ubora wa KEBS. Upinzani umebainisha kuwa baadhi ya watu walioteuliwa na Ruto kwa baraza la mawaziri wana kesi za uhalifu na wanaombwa wabunge na samani mtazamaji, na wataombwa wabunge wao wasiidhinishe bungeni.
President William Ruto took to the floor to address the nation as he opened the 13th Parliament in what is billed to have been the shortest speech by a head of state to Parliament since its inception. Short as it may have been, it failed to address pertinent issues regarding the state of our economy and the national standard of living. Fellow Kenyans, the season for political campaigns has ended and the honeymoon is well and truly over. It is now time to act decisively in our various capacities to the benefit of our great people and our great nation. The Ruto administration has promised itself into power by exploiting the sorry economic hardships facing our people with the use of the hustler narrative that has assured us of paradise. Albeit it is also pertinent to remind ourselves that this regime is a continuation of the previous, sharing both their successes and their failures. It is now our duty to remind this administration of their campaign promises. Actions speak louder than words, as they say. It can never be promises after promises after promises.